Alipotoka nchini kuelekea Saudi Arabia, alijua kuwa ndoto yake ya kuishi maisha ya raha starehe imetimia, lakini ole wake, kwani matamanio yake yaligeuka na kuwa masaibu. Na baada ya takriban miaka miwili hivi, mateso na ukatili wa mwajiri wake yakamfika kooni.
Kafiri mwenye amekutoa Kenya mpaka anakurepu, ama hata hizo nyumba unasikia tunaenda kufanya tukiwa nje, bado unapata wale wanaume wako kwa hiyo nyumba wanakurepu.
Masaibu yao yalienea kwa kasi kama moto jangwani katika mitandao ya kijamii. Ni hapo ndipo serikali ya Kenya ilipochukua hatua ya kuwarejesha 23 hao, huku mamia wengine wakiwa bado Saudia.
Ukitoka hapa unakuwa uko sawa, lakini ukifika pale zile kazi za huko, mateso yenye wanakufanyia, unaruka na akili.
Ananieleza jinsi waajiri wao wanavyowanyang'anya stakabadhi zote pindi tu wanapoanza kazi, kurudishiwa ikiwa wakati kandarasi inapokamilika.
Hivi unasema kwamba huu muda wote ambao umekaa huku haujalipwa hata shilingi?
Hapana, nilifanya kwa hiyo nyumba hiyo 6 months, nikaona watoto wangu wanahitaji pesa, lazima niwatumie pesa, lakini nikiitisha kafiri wanasema after 2 years ndo watanilipa nikienda Kenya.
Anajutia majuto, yani kwa nini aliwacha wanawe watatu kwenda kuchimba riziki kusikochimbika. Maisha kwake yamegeuka na kuwa kaka tupu la yai, na sasa anapania kufungua ukurasa mpya maishani na kueneza ujumbe maalum kwa wale wote wanaotaka kwenda ughaibuni.
Wasijaribu kwenda Saudia. Saudia kuna shida pia.
Ama kweli ukupigao ndio ukufunzao. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.